Mimi kwa jina naitwa Yasini Athumani Nzigo, ni mzaliwa wa kata ya Kagera. Karibuni sana.
Asante sana mzee, sisi tumefika hapa kwako, tulikuwa kwanza tunatamani kujua yaliyotokea kipindi cha watumwa, kipindi cha ukoloni. Tumeambiwa na tumesikia, tumesoma kwamba Kigoma ilikuwa pia ni njia ambayo watumwa walikuwa wanapita kuelekea soko kuu kuuzwa. Unaweza ukaturudishe nyuma kidogo, ukatupa historia ya mambo ambayo yalikuwa yanatokea wakati huo?
Naam, lakini nianze huku nyuma kabisa.
Ndio.
Marehemu mzee wangu mzee Athumani Nzigo ananiambia ingalau soko la utumwa lilianza muda mrefu sana. Yeye amezaliwa mwaka 1905, lakini anakuta utumwa umepita.
Ndio.
Lakini mwaka 1905 huko Burundi ndio njia tuliotoka kaskazini kuja huku. Wazungu waliofika pale walifanya mchezo mmoja wa kuchoma watu sindano kwenye shingo, hapa kwenye shingo. Kwa hiyo watu wakakimbia. Hapa alipofika utumwa ulikuwepo, lakini anakuta soko la Ujiji hilo watumwa wameshaondoka, biashara hiyo imekatika, Livingstone ameshapita. Lakini baba anasema utumwa ulianza muda mrefu sana.
Sasa nikikurudisha nyuma hapo, wazungu walikuwa wakichoma watu sindano kwenye shingo ili wafanyaje? Wanawaua au wanafanyaje?
Walikuwa wawaui, nadhani kuna vitu walikuwa wanapunguza.
Okay.
Afya nguvu kubwa au afya za uzazi, maana hatujui malengo yao yalikuwa ni nini. Hivyo ndivyo baba alivyobuni.
Kwa hiyo walikuwa wakichomwa sindano alafu ndo wanachukuliwa kuwa watumwa.
Hapana, aliyechomwa anasema baba akichomwa sindano anageuka kama mtu zezeta zezeta. Lakini wale waliokumbwa na wazungu wa kuchukua watumwa na Waarabu kama walishiriki kuchukua watumwa, walikuwa wanachukua kijana mwenye afya nzuri, anajua anaweza kutembea msafara mrefu na kuja. Lakini baba yangu alikuta utumwa huo umepita. Lakini hayo mambo ya sindano aliyaona na yeye alikimbia. Naam.
Ndio, sawa. Sasa hebu tupe historia ya wewe ambao unaijua au baba ambao amekusimulia zaidi kuhusiana na huo utumwa, na wakati kama umesema baba alikuta utumwa umepita.
Umepita kidogo. Naam.
Lakini tayari historia alikuwa nayo.
Alikuwa nayo.
Unaweza ukatulisha hicho alichokulisha mzee?
Naam. Naam. Naam, baba alichonilisha kwanza utumwa, neno utumwa, mbali na waliofungwa minyororo, kulikuwa na utumwa wa manamba. Baba ameenda manamba mwaka 1930, manamba yake ya kwanza, lakini akiwa mtu mzima.
Manamba ni nini?
Manamba kwenda kukata mkonge.
Okay.
Na ule utumwa mtu alikuwa anapewa ugali, maharagi, lakini ukienda kwenye pesa sana anapewa kidogo sana. Alafu hata ukichomwa na mwiba wa katani, baadaye huwezi kwenda hospitali bila kupigwa viboko viwili vitatu, kwa sababu unasema umefanya uzembe.
Ndio.
Huo ni utumwa uliokuwepo. Neno utumwa, waliochukuliwa wengi walikuwa wote tumetoka njia ya kaskazini, hakuna njia nyingine. Lakini pamoja nayo nchi ilikuwa imeshaanza kuzaliana na watu wengine, na wengine walitoka Kongo wakaletwa soko la Ujiji. Wakati mimi napata akili sasa, tunakwenda sokoni Ujiji. Hapa Kagera kulikuwa na kilimo cha mbaazi. Kwa hiyo tulikuwa tukibeba mbaazi tunaenda soko la Ujiji. Baba ananiambia, anasema unaona pale chini kulikuwa na embe. Hapa ndio kulikuwa watumwa, kulikuwa na kambi ya watumwa. Na hili soko hapa ndio kulikuwa na mnada. Wanakuja kupumzika hapa gulioni, wanachaguliwa. Waliochaguliwa vizuri wanapelekwa pale kwenye mahakama ya mwanzo. Unaona palivyopangwa hapa sasa ndio mtu ananunuliwa anaondoka. Hebu angalieni hapa, kuna mambo matatu yapo.
Ndio.
Huku chini ya soko pale kuna mwembe. Kwa kina Kaseja, kwa kina Kaseja. Pale ndio kulikuwa kambi ya watumwa wanapolala.
Pale miembe ilipojipanga pale. Sio hapo.
Chini ya soko hapa.
Okay.
Ukienda useme huyu kipa wa Simba wa Kaseja kwao ni wapi?
Aha, sawa sawa. Ndio. Oh.
Pale ndo kulikuwa baba ananiambia hapa ndo kulikuwa na kambi. Wakitoka pale huko si wamechaguliwa, wanakuja tena soko la Ujiji. Hapa wanafuliwa kwa mara ya pili.
Ndio.
Ndio yanapatikana mabaunza au mtu mwenye afya nzuri anakuja hapa mahakama ya mwanzo.
Ndio.
Msikia?
Ndio, ndio.
Hapo ndo ananunuliwa sasa.
Ananunuliwa.
Utumwa ulikuwa hivyo. Baba aliniambia hayo maneno.
Kwa hiyo pale soko ya Ujiji walikuwa wanaenda kuchaguliwa wale mabouncer.
Kuchaguliwa. Na watu wenye anapimwa na afya nzuri wanasema huyu anafaa, anaweza kutoka hapa mpaka kufika Tabora, anaweza kutoka hapa mpaka Bagamoyo.
Hiyo ilikuwa ni wanawake kwa wanaume.
Hapana, walio wengi walioathirika sana walikuwa ni wanaume.
Okay.
Wakina mama walikuwa wachache sana, walikuwa hawana uwezo wa namna ya kuweza kutembea muda mrefu. Naam.
Sawa, lakini pia pengine kipindi hicho kulikuwa kuna mavazi, labda watumwa walikuwa wanavaa nguo kama sasa hivi, au ndo walikuwa wanavaa magome ya miti, au ndo kama zile picha tulikuwa tunaziona darasani, wameziba kifua, wameziba na sehemu za siri.
Nashukuru sana kwa hoja yako. Hiyo hoja niijibie mimi mwenyewe. Mimi nimezaliwa mwaka 52.
Ndio.
Mwaka 52 mpaka napata akili kwenye miaka 60 hivi. Tulikuwa tukienda huko chini, kuna kamto kanaitwa Msurura. Basi watoto wa kike walikuwa wanavua nguo, sisi tunavua nguo, tunachikimbilia tu uchi mpaka mtoni Buu. Ingalau tulikuwa mjini karibu na mji. Lakini nilivyoondoka hapa nikapanda nyanda za juu Kasulu. Tulikuwa tunavaa unafunga tu kamba kiunoni, unafunika hapa mbele, unafunika na hapa nyuma.
Nyuma.
Mavazi yalikuwa. Lakini kwa hapa Ujiji watu wamejua mavazi muda mrefu sana. Tumeyakuta, lakini sikukuu ikifika mtu anajivalia rukaboka na kifulana unaenda umejivalia. Kwa hiyo mavazi tulikuwa ni kawaida ya chini, sio kama hivi sasa. Kuna mavazi mazuri unachagua, rangi zimekuwa nyingi nzuri kabisa. Mavazi yalikuwepo lakini ya chini sana.
Kwa hiyo watumwa pia walikuwa wanavaa mavazi ya kawaida.
Watumwa waliwekewa heshima yao. Ukiwatazama ile ni asili kabisa, na mimi imenipitia.
Ndio.
Unafunga kamba, unachukua kipande kama cha nguo ya mrumba au kitu chochote unachokiona ni laini, unaweza ukafunika hapa na ukafunika huku nyuma kusudi upite watu usijione aibu.
Ndio.
Hayo ndio mavazi yalikuwepo.
Ndio. Ndio.
Watumwa walipewa hivyo kwa kulinda heshima yao.
Okay. Kwa hiyo sawa na ile miembe iliyoota pale katikati pale soko la Kagera pale.
Na
Kuna story tunasikia kwamba wengine wanasema ni watumwa walikuwa wanakaa pale wakila maembe wanatupa makokwa, miembe ikaja tu ikaota. Unaweza ukatuelezea kidogo pale?
kwanza hivi mtu anapozungumza amekula maembe akatupa makoko, hata kwa muono unaliona lipo?
Makokwa hayamezwi lakini.
Kokwa sinaliwa, unatupa tu ovyo linaota, alafu patoke mstari. Maana kokwa linajipanga. Ukila kokwa mwingine ikijitupa kule inajileta na kunajipanga. Lipo kwenye akili. Nalirudia tena. Kama mimi nakula kokwa natupa huku, wewe unakula kokwa unatupa kule, mwingine anakula kokwa anatupa kule. Je, haya makokwa yanaweza kujivuta vuta kama sumaku yakajipanga?
Hapana.
Kwa hiyo tukubaliane kama embe zilipandwa. Embe zilipandwa kwa maana mbili. Kwanza kama alama ya njia kutoka mjini. La pili, zitapokuwa zimekomaa, utumwa unaendelea. Watumwa watakuwa wanapita wanakula matunda. Kwa hiyo walikuwa na maana mbili.
No.
Zile embe zimepandwa rasmi kwa mstari na watu wamepigwa mafimbo.
Na zilipandwa na wakoloni kwa maana hiyo.
Zilipandwa na wakoloni wa ukoo waliokuwa wanaleta utumwa. Lakini tufuate historia tuipate vizuri sana. Mungu jalia, mambo ya sanaa yamenifikisha pazuri sana.
Ndio.
Ukitoka hapa Kigoma, ukienda Tabora utaipata. Utazipata hizo embe. Na ukienda katika lile pori la Singida katikati, pale kwenye mbuga ya Singida katikati, kuna kaembe kamoja mkono wa kulia kalikuwepo, naona kamekufa sasa hivi. Ule ni mwembe wa watumwa. Unakata kona, mimi nimefika Bagamoyo, embe za watumwa zipo. Wao wameboresha, ila sisi embe zetu ndo hamtaki kuboresha. Tunakuja kuhojiwa tu, lakini embe zetu ni sawa. Tabora wameboresha, wamezifikia vizuri. Bagamoyo wamezifikia vizuri. Embe zetu ndo ziko zinaharibika. Lakini kiini kabisa cha embe zimeanzia
Ujiji.
Kigoma Ujiji kwenda mpaka Bagamoyo. Na kama walianzia Bagamoyo, maishirio ni Kigoma Ujiji. Kwa nini hamboreshe embe zetu? Kwa hiyo hizo embe zilipandwa na wakoloni.
Zilipandwa na wakoloni kama
Kwa maana ya kwamba maembe ndo kilikuwa chakula kikubwa cha watumwa.
Hapana.
Chakula chao kikubwa kilikuwa ni nini?
Kwa hapa kwetu ulikuwa ni ugali tu na mbaazi, maharagi, dagaa zilikuwa zinapatikana. Watu walikuwa wanavua dagaa kwa matenga. Zile ni makusudio tu, kama vile mission wanapenda kupanda mapera, si mara nyingi. Je, chakula kikuu cha wanafunzi ni mapera? Tunapata tu, mtu anajisikia vizuri. Wao wajiwekea kama alama. Na ukiangalia katika miti ya kudumu, embe inadumu sana. Tupate historia, embe zilipandwa lini mpaka leo zipo, ni miaka mingapi? Kwa hiyo ni mti wa kudumu kuliko miti mingine inaoza porini inajiangukia yenyewe, lakini embe bado zipo pale pale. Na mimi aliyebuni kupanda miti ya embe alitafakari embe inaweza ikakaa miaka mingapi au karne ngapi?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo Akili iko huko, mimi mapigo siwezi.
Sawa, lakini pia kwa stori ambazo ulizisikia, uliziona, ulikutana nazo wakati wa ukuaji wako au wakati wa babako yupo hai, watumwa labda walikuwa wanapitia mateso gani haswa wakati huo utumwa unaendelea na wanapitishwa hapa Kigoma, walikuwa wanapitia mateso gani?
Mambo ya utumwa yana mateso mengi sana. Kwanza moja, amekutoka kwenye miliki ya familia anakuweka pale. Moja hilo. Neno la pili, chakula kilikuwa duni. Pamoja kwa walikuwa wanatazamiwa kufanya safari ndefu. Tatu, katika safari zao walikuwa hawaaminiki, walikuwa wanafungwa na minyororo kwenye miguu kusudi wasiwezi kukimbia. Nne, safari ilikuwa ni ndefu sana. Kutoka Kigoma kwenda mpaka Bagamoyo ndio wapate mahali pa kupanda meli au boti kwenda Zanzibari. Ukitazama hapa parefu sana.
Parefu.
Maana tupate kidogo historia fupi kidogo hapa tuipate. Susi na chuma wanasema kwenye historia yenyewe mmesoma, nenda kasome tena. Kutoka hapa Kigoma kwenda moja mpaka Zambia, ufukweni mwa Zambia, waitumia miezi 9 wakiwa wanatembea na mzoga begani. Kwa hiyo ukitazama kutoka hapa wafike Tabora, Singida, wakatize mpaka wapate mkoa wa Bagamoyo ni muda mrefu sana. Hiyo ilikuwa ni adha. Kwa hiyo walikuwa na mateso mani.
Lakini pia inasemekana ni kweli kwamba walikuwa labda wanaochoka, wanauliwa au wanatupwa.
Kwanza moja, kujibu tu, acha kuchoka, kumjibu vibaya yule aliyekupeleka na kupiga gobole. Walikuwa na uwawa. Kuna mtu alikuwa na imani. Binadamu wote hawezi kuwa mashetani. Kumjibu tu vibaya kwa Filipo. Na ukionyesha dalili za kujifungua mnyororo, gobole limekupata. Kwa hiyo athari ilikuwepo. Naam.
Na hiyo minyororo walikuwa wanafungwa ili wasitoroke. Je, ni kweli kwamba watumwa walikuwa wanafungwa minyororo shingoni, wanafungwa kiunoni, wanafungwa na miguuni pia?
Miguu walikuwa hawafungi wakati wanatembea kwa sababu walikuwa mbeba mzigo. Lakini wangalia anaweza kabeba mzigo mingi. Anabeba mzigo mingi. Amefungwa mnyororo kwenye mguu mmoja na huko ana mzigo. Na anapofika kule kambini wengine wanawekewa na miti shingoni na miguuni, anayeonekana anauelewa. Wanasema huyu mtu anauelewa, wanaweka uzito zaidi wa kumfunga. Hivyo vitu vilikuwa wazi. Ukoloni ulikuwa namna gani? Kodi imefutwa mwaka 68.
Endelea tu.
Kodi imefutwa mwaka 68. Na mimi nilikimbizwa kwenye kodi. Ndio ndevu zilikuwa zinaanza kidogo kidogo. Na nilikuwa Kaseke. Kodi ya mkoloni watu wengi wameumia. Usipolipa kodi unakimbizwa na marungu. Wanapiga rungu. Na ukienda hapo bomani ndio unapigwa kabisa, unachakazwa na unaweza kaja ni kimuga. Hiyo ni ukoloni wa kodi. Jao nao walikuwa wanataka mali kwa kukuuza wewe, ifike wapi? Tuliweke wazi tu. Watumwa walipata shida kubwa. Shida kubwa. Hakuna chochote walichopata amani. Hata hili hata moja. Ila uwezo wake ye mwenyewe hilo halipingiki. Imani inakuja. Uwezo wa Mungu alivyotumba yeye mwenyewe ndio alikuwa anamfikisha huko, anauzwa, anakwenda huko, basi umri wake unakwenda. Lakini wakoloni walipata shida.
Watumwa.
Watumwa walipata shida, watumwa walipata shida sana.
Ndio.
Haipingiki.
Kwa hiyo kwa pamoja na kuvumilia mijeredi, vipigo, minyororo, chakula duni, lakini bado waliweza kuanza safari mpaka kufika Bagamoyo. Kwa uelewa wako labda unaweza ukatuambia hiyo safari iliweza kutumia miezi mingapi mpaka kutoka Kigoma kufika Bagamoyo?
Maana kutoka mpaka Tabora haipingiki.
Kwa hiyo kwa pamoja na kuvumilia mijeredi, vipigo, minyororo, chakula duni, lakini bado waliweza kuanza safari mpaka kufika Bagamoyo. Kwa uelewa wako labda unaweza ukatuambia hiyo safari iliweza kutumia miezi mingapi mpaka kutoka Kigoma kufika Bagamoyo?
Maana kutoka mpaka Tabora kwa mwendo ulikuwa wanachukua kama miezi 3.
Mitatu.
Na ukitoka pale kwenda mpaka Singida kwa lazima weweke kambi, wawalishe, wakiondoka pale mpaka kufika Singida walikuwa wanatumia miezi 2. Na kutoka pale lazima waweke kambi ya mwezi mmoja, miezi 2, uvijumlishe jumlishe tu. Kutoka pale Singida unaitafuta Bagamoyo mpaka ufike, wanaweza kutumia miezi 5 njiani.
Ndio.
Kwa hiyo ndio safari imefika hapo, watumie usafiri wa meli.
Kwa wanaweza wakakata mwaka mzima wanatembea.
Hata mwaka mzima wako wanatembea, wanalishwa kidogo kidogo, wanatembea.
Lakini pia kwa maana hiyo inamaanisha watumwa walikuwa kwenye makundi, kwamba kundi hili wanaanza safari leo, kundi lingine litaanza safari labda baada ya mwezi mmoja, au ilikuwa tu ni wale wakishafika ndo watumwa wengine wanaanza safari?
Kuwafikisha binadamu. Utumwa ni ubinadamu, na watumwa tulikuwa na nguvu, mpaka leo tuna asili ya nguvu. Wewe angalia mimi na miaka 74 bado naonyesha afya njema. Napelekwa na wewe mtu mmoja tutafika?
Sio kweli.
Ni kitu hakiwezekani. Walikuwa wanafanya wachache. Kundi hili liende na kambi au wanapumzika.
Oho.
Wakishafika huko Tabora ndio wanakubaliana huko, wanapata habari hao wameshafika Tabora, tunaanzisha msafara mwingine uende.
Ndiyo.
Hivyo ndivyo walivyoweza kuwafikisha. Lakini kama wangewapeleka kwa kundi, hapana, vita ingekuwa kubwa.
Sawa, basi hapo mzee wangu tumekuelewa sana na tumepata elimu ya kutosha. Kama kuna kingine chochote ambacho unaweza ukatuongezea ambacho labda tumekisahau katika maswali cha kutujazia kwenye uelewa wetu.
Nachowajazia sana sana, historia zinazokuja hapa ni kuhusu wakoloni. Tumekwenda wakoloni, tumemaliza sasa. Tunakwenda na mambo ya kisasa.
Au tumalize hapo, walikuwa wanauzwa kwa pesa au kwa mabadilishano ya bidhaa
Wakati huo
kwenye soko la Ujiji?
napata historia kwa baba mzazi, ndio tutapata vizuri, wengine watachanganua, maana hapa sio mwisho wa kuuliza.
Ni kweli.
Baba anasema hivi, wakati dini zinakuja hapa au mzungu anataka kitu hiki, lakini na dada yangu alipitia yupo, nitalizungumza hilo kidogo, naomba nafasi nitalizungumza.
Ndiyo.
Wazungu walitumia vitu kwa kubadilisha. Kwa mfano nyanda za juu kulikuwa na wadudu wanaitwa funza. Nyewe mmeshawaona?
Ndiyo.
Mliwaona?
Ndiyo.
Funza mtu walikuwa anabadilishwa kwa pini, anakuwa mtumwa wake. Pini tu.
Sijaelewa hapo kabisa.
Mzungu walikuja na pini. Anakuja kwako anakupa pini. Jitoe hizo funza. Ukisha jitoa hizo funza.
Oho, okay, nimekuelewa.
Kwa wale walikuwa wanatembea pekupeku, si ndio?
Wanasema kwani viatu si tumeanza sasa hivi.
Wanapata funzo.
Anakupa pini, unajitoa funza, unaona huyu sasa amekuwa kwangu nafuu.
Ndiyo.
Unaenda kwake unakuwa mtumwa.
Unakuwa mtumwa.
Mtumwa wa pini.
Okay.
Tuko hapo.
Ndiyo.
Lakini tunakuja na wazungu hao hao wana ubovu. Mama naye aliweka mzungu utumwa.